Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, leo hii Swahili Gospel TV tumepata bahati ya kumtembelea Prophet IPM nyumbani kwake Goba jijini Dar es Salaam. Tutakwenda kuzungumza naye mambo mawili matatu machache kabisa kuhusiana na huduma yake na mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen sana.
Za uzima.
Namshukuru Mungu ni mwema.
Amina. Mtumishi, tumeona kwamba kuna sasa hivi kumekuwa na wimbi la manabii wengi wa uongo kama ambavyo Biblia inavyosema. Je, kitu gani ambacho wewe kilikuvutia kuingia kwenye unabii?
Kwanza kabisa Mungu ndo anatoa karama. Mungu ndo anamchagua mtu awe mtumishi. Yaani utumishi ujichagulii, utumishi ujiamurii. Yaani kwamba nataka niwe, kuna kazi ambazo unaweza ukatamani kwamba nataka kuja kwa polisi, nataka kuja kwa mwanajeshi, nataka kuja kuwa mwanasiasa, lakini utumishi wa Mungu hujichagulii. Na ndio maana kumekuwa na hilo wimbi kubwa kutokana na watu wameamua kujichagulia. Na wengine ni watumishi wa Mungu lakini ofisi tu ndio inawashinda. Unakuta mwingine ni mwinjilisti anataka awe nabii kwa sababu ofisi ya unabii ni ofisi yenye mvuto mkubwa zaidi duniani. Kwa hiyo uchagui wewe kuwa nabii, ni Mungu ndo anaamua uwe nabii. Kama jinsi unavyofahamu historia yangu, mimi sikuwahi kwanza kuwaza kwamba nitakuja kuwa mtumishi wa Mungu. Mimi nilikuwa napiga zangu rakaa msikitini huko. Kwa hiyo by the grace of God leo ndo niko hapa. Kwa hiyo Mungu ameamua kunichagua na kunipa hiyo karama ya unabii, ya kueleza watu mambo yao, kueleza mambo ya taifa, mambo yaliyopita, yaliyopo na yanayokuja. Kwa hiyo sijutii kwa sababu ni Mungu ndo ameamua. Yeah.
Sawa. Na kama ambavyo tulivyosema, maandiko yanavyosema kwamba hizi ni kutakuwa na nyakati za mwisho. Na wewe ni nabii. Je, unadhani kwamba ndo wakati wenyewe ndo huu kutokana na mambo ambayo yanaendelea kama hivyo, kuna mambo ya ushoga yamekuwa mengi, pengine usagaji, hata heshima ile ya mzazi na mtoto haipo tena kama pengine ilivyokuwa zamani. Unadhani hizi ni nyakati za mwisho?
Kwa according na maandiko namna ambavyo yametueleza, maandiko yako wazi kwamba hizi ni mimi naitaga nyakati tata. Tuko nyakati tata ambazo yote ambayo yalikuwa yametabiriwa yamekwisha kutokea. Kama yote uliozungumza, mambo ya mwanaume kumuoa mwanaume mwenzie. Leo ni ngumu sana kumjua mwanaume rijali. Unajua tumefikia hatua hata kumjua mwanaume rijali ni ngumu. Mnavaa suruali yote, yuko serious, wengine wanaenda hadi gym, ana bonge ya mkono, kifua kikubwa, kumbe nyuma ya pazia ni shida. Usagaji kama hivyo unavyosema, watu wanafanya mapenzi na wanyama. Yaani kumekuwa na dhambi zilizopitiliza. Kwa hiyo tupo katika nyakati tata, watu tu wajiandae, watende mambo yaliyo mema, upendo uwe mwingi kwa watu wengine kwa ajili ya maandalizi, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Yeah.
Sasa kama watumishi wa Mungu, manabii na aidha na wao wachungaji na watu wengine, mnatumia sasa juhudi gani zitumike ili kuweza kutokomeza hili jambo? Maana madhara yashakuwa makubwa, watu sasa hivi hawajifichi tena, imekuwa wazi wazi. Nini kifanyike?
Mimi IPM kusema ukweli, hili swala la ushoga, kanisa halina nguvu tena ya kupambana nalo. Unajua IPM mimi na kasumba moja, kona siwezi.
Umenyoka.
Yaani hapo tu nafikiri yani Mungu anipe maisha marefu katika hilo, kwa sababu kona mimi siwezi. Swala la ushoga kanisa haliwezi limeshindwa, haliwezi. Yaani kwa hali ilipofikia kanisa haliwezi.
Ilipofikia
Kwa sababu tunaona viongozi wakubwa wa kanisa wanasema ruksa kwamba jamani waache, kwa sababu kanisa
kwamba na wao wana haki.
hili swali ulioniuliza lina utata hili. Unajua kanisa target yake kubwa ni kuokoa roho za watu.
Ndio.
Lakini ikifikia hatua kanisa linaogopa kupoteza watu, kanisa linataka kuendelea kuwa na mashabiki ndani ya kanisa ambao hao mashabiki wana nguvu katika society, lakini hao mashabiki wanafanya mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu, na kanisa liko tayari kuendelea kuwa protect wale watu ili kanisa lifanyaje, lisipoteze watu. So kama kanisa focus yake ingekuwa ni kwamba waondoke wasiondoke, Yesu ni Bwana, ukweli lazima utahubiriwa, basi kanisa lingekuwa na nguvu ya kusema haya mambo na yakapata nguvu.
Ilikuwa na
Lakini leo hii tuna wachungaji mashoga. Wachungaji wenzetu hapa hapa mjini.
Kabisa. Unahubiri, unaenda unakutana naye anakuambia IPM, mimi nakuelewa kweli mahubiri yako. Ah, usema jamani Mungu wangu. Huyu ni mhubiri mwenzangu huyu.
Ah, du.
Yamenikuta mimi Kabisa mtu nishakutana na mchungaji mwenzangu ananiambia ese, kaja ananishika hapa ambia ese IPM una kifua kizuri, nikaona Sasa hapo nataka ujue nini sasa mtu anakuwa yani mwanaume mwenzako akwambia una kifua kizuri.
Anakwambia hivyo. Da, kweli
So wapo wachungaji mashoga, wako maaskofu wengine pia mashoga.
wako hivyo.
Yani tuna waimbaji wako mashoga. Yani hali imechafuka. So ukiangalia hao mashoga ndo wana nguvu ya kifedha. Unaona bwana, dunia ndo imewapa nguvu. Unaona bwana, nchi kama Marekani na nchi nyingine za Ulaya huwezi kumnyoshea kidole.
Ni kweli.
Utafungiwa kanisa mara moja. Dada yangu, hiyo inatoka Ulaya inakuja Afrika. Itafika hatua ukiwazungumzia mashoga unafungiwa kanisa.
Una
Umeoni Prophet TB Joshua aligusia tu watu wakafunga YouTube. Hatuzungumzii, mimi sizungumzi vitu pumba. Sisi ni watu wazee wa miguu miwili.
Wali
Tunaangalia rohoni, tunaangalia na mwilini kiupana katika maslahi yake. Prophet TB Joshua akafungiwa YouTube kwa nini? Alisema kwamba alikuja mtu shoga mle akasema anataka amuombee aache ushoga. Akasema sisi tunataka mashoga ongezeke tena, unataka tena waombee wa nini?
Wewe unataka
Wakamfungia YouTube. Juzi kati wamefanyaje? Wamemtoa kwenye DSTV. Juzi kati wamefanyaje? Wamemtengenezea vocabulary sijui nini ile nini, wamemtengenezea sijui lengo ni kuendelea kumchafua mtu kafa, lakini wanamchafua.
wanamchafua
Unaona bwana. Kwa hiyo unapotaka kugusa swala la ushoga lazima uangalie maisha yako kwa upana sana, kwa sababu itafika hatua hutoendesha. Kama unataka usajili wa kanisa usiwaguse mashoga.
kabisa.
Na hiyo kwa Ulaya imefikia hali mbaya. Ukimfukuza shoga kanisani unafungiwa kanisa.
Unafungiwa.
Ukimnyoshea kidole shoga Ulaya, wewe una maisha wewe, unaweza ukapelekwa jela. Wana haki zao, na rais anazungumza kwamba hawa wana haki zao, wanaoana.
Kama binadamu.
Sasa kwa hali kama hiyo imeshatoka huko Ulaya inakuja na Afrika. Ziko nchi zina saini miswada ya ushoga kwamba msipotaka kusaini hatuwasaidii, misaada haiji. Marais wetu baadhi yao kasoro Tanzania wanakuja wanasaini mikataba kimya kimya, kwamba sisi jamani hatujakubali sisi, unaona bwana, lakini mikataba ipo.
Ipo.
Unaona lengo ndo tupo kwenye hiyo dunia. Utawalaumu tu viongozi kwa sababu dunia ndo imeshaongozwa. Yaani hii dunia kuna watu wana mamlaka nayo.
Lakini pengine labda sio kwa ubaya kwamba pengine labda wanawatetea kutokana kwamba ushoga ni dhambi kama ambavyo labda mtu anaua let's say, au labda mtu anavozini, ambavyo vitu vyote Mungu amevikataza. Sasa pengine wanaona labda mtu labda anaweza kuta anazini lakini yuko mtaani anaishi vizuri tu kwa amani. Why labda mtu shoga au labda mtu ambaye anafanya labda usagaji ndio waonekane waandama sana, wakati dhambi ni nyingi ambazo Mungu amekataza na wengine wanaishi labda free kabisa tofauti na wao. Pengine labda ndio maana wanajaribu kuwa protect.
Sasa hao ambao wanawaprotect ni wenzao, unaelewa vizuri, lakini vitabu vya Mwenyezi Mungu vimesema wazi wazi kwamba hichi kitu hakifai.
Ni haramu.
Waislamu wanakataa, sisi Wakristo tunakataa, hata mpagani anakataa, unaona, hata mnyama tu anakataa. Kwa hiyo ni wao wanakufuru zaidi.
Wao wanakufuru zaidi.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akishaharamisha kitu na akasema hiki hakifai, mwanaume anatakiwa kumwingia mwanamke, sio mwanaume amwingie mwanaume mwenzie au mwanamke amwingie mwanamke mwenzio.
Basi.
Leo unaona kuna bidhaa nyingi unakuta wadada wataki kuolewa.
Wanajinunulia.
Ana kidude kile, wewe unakielewa, haina maana kwamba unakitumia.
Okay, fine. Na, yes, naelewa.
Vipo kwenye sisi. Sasa mimi siona ni prophet, lakini nakwambia hivi kwa sababu vitu vipo kwenye social media.
Vipo.
Unamwangalia mdada hataki kuolewa na mwaka wa 40. Unamuuliza mwanangu, kwa nini hutaki kuolewa?
Kwa nini?
I'm okay. I'm okay. You are okay what? Unakula, unakunywa, unaenda chooni, unatoka, unawezaje kuishi hivyo hivyo peke yako? Kumbe ana kimdoli ambacho kinampa furaha. Unaona, kwa hiyo kuna vitu kama hivi wametuletea mapepo ya nini, majini mahaba ya internet. Vijana wetu wameharibika, muda wote wanajaribu na masturbation. Yani dunia imekuwa na vurugu sana. So hizi ni nyakati tata na lazima tuzikubali tu.
Mambo yamekuwa mengi.
Yeah.
Sawa, tukija sasa kwenye upande wa huduma yako wewe kanisani, gharama zako zikoje? Maana tumeona kuna watumishi wengine huwa wanachaji gharama. Ehe, mtu anataka kwenda labda nije kukutana na wewe ofisini kwako na toa kiasi fulani, wewe kwa upande wako ikoje?
Nimekuwa nikisikia hilo wimbi la hicho kitu ambacho unakizungumza kwamba watu wana complain juu ya kusapoti huduma. Mimi ningependa nijizungumzie mimi kwa sababu kila mmoja ana sababu zake za kufanya hivyo, lakini kwangu mimi watu wanakuja ni kwa ajili ya kusapoti huduma. Kwa ajili ya kusapoti huduma kwa maana ya kwamba huduma haiwezi kwenda bila watu kutoa fedha. Lakini hatuzuii, siwezi kumzuia mtu asinione kwa sababu ana fedha. Na hamna mtu ambaye ameshawahi kuja kwa IPM eti akashindwa kuniona kwa sababu hana fedha. Na mimi najiwekea mazingira ya ukawaida. Najiwekea mazingira ya ukawaida. Sitaki watu waniogope. Yaani mimi sitaki watu yani sitaki kutisha. Simuona umekuja umeniona tu kikawaida.
Kabisa.
Haujapata shida yoyote.
Kabisa.
Labda subiri subiri ni no.
Kweli.
Ya, kwa hiyo mimi sitaki kutisha, sitaki kuwatisha watu, yani sitaki kujitengenezea mazingira watu waniogope. Nataka niwe tu mtu wa kawaida. Nikiweza kumhudumia mtu namhudumia mtu. Last month tumetoka Chalinze. Nimesafiri hapa mpaka Chalinze, nikafika Chalinze na nilikuwa niko na Benz. Iko chini kabisa, yani mpaka bumper limeharibika.
Ndio.
Sababu walituambia tu ukifika Chalinze unaingia barabara ya vumbi. Hawakutuambia kwamba imeharibika na mamvua haya.
Wala
So nimeenda na Benz yangu mpaka bumper limeharibika, roho inaniuma, imebidi niache Benz nichukue pikipiki. Tumeenda nusu saa nzima mbele huko. Namfuata mtu nimhudumie, hajanipa 100, mimi mwenyewe tu huduma. Kwa hiyo mimi niko tayari kumhudumia mtu yoyote, kwa hiyo watu wasiniogope, yani sitaki mimi niogopeke. Yeah.
Sawa. Na wewe utaratibu wako tuseme wa kanisani upoje? Maana tumesikia kuna baadhi ya makanisa wanakuwa wana value wale watu ambao wenye fedha, unakuta si kanisa ili wenye fedha labda ndo wanakaa mbele, wale ambao wenzangu na mimi ndo nyie mkae nyuma. Wewe utaratibu wako upoje katika kuvalue watu wa namna hiyo?
Mimi utaratibu wangu ni kwamba watu wote ni wa Mungu na hakuna kumtenga mtu anapokuja katika nyumba ya Mungu. Lakini lazima kuwe kuna utaratibu. Utaratibu ambao tunauweka ni mtu asijisikie vibaya kukaa nyuma, asijisikie vibaya kukaa mbele. Kwa hiyo watu tu wanapangwa vizuri, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo hakuna namna ya kusema kwamba huyu ni tajiri tumpe kipaumbele, huyu ni maskini tusimpe kipaumbele. Watu wote ni wa Mungu, na tukilitambua hivyo, mtu anapaswa kuja kwenye nyumba ya Mungu ajisikie kwamba yupo kwenye nyumba ya Mungu na sio kuwa na mambo ya ubinafsi, kuona walionacho ndo wapewe value, ambao hawana hawapewi value. So mimi hicho kitu na nimekikwepa na uongozi wangu wote wanafahamu hivyo. So tunaishi kama ndugu kwa pamoja. Huduma yetu watu wote ni wa Mungu na watu wote tunawakaribisha. Na tuwatengi watu kwamba watu wao ni yaani sisi tunakaribisha watu wote, wenye makosa na wasio na makosa, wote wanakuja kanisani. Ni kisima kinachosafisha watu kuandaa kwenda mbinguni. Tunahitaji watu walevi waje kanisani, tunahitaji wazinzi waje kanisani, tunahitaji wagomvi waje kanisani, tunahitaji wauaji, majambazi, wezi waje kanisani. Kanisani ni kisima cha kuwasafisha watu. Kwa hiyo sisi Embassy of God for All Nation kwa Prophet IPM tunawakaribisha watu wote, hatuna ubaguzi kwamba wawa hawa. Alafu swali lako ni zuri, kuna makanisa mengi yanakuwa na hizo tabia, wanataka watu waliookoka. Sasa Yesu anasema mimi nilikuja kwa wenye dhambi, sikuja kwa walio wema, kwa sababu walimchallenge, walimkuta Yesu anakula na kunywa na wenye dhambi. Wakamwambia wewe ungekuwa hivi hivi na hivi, akamwambia mimi sikuja kwa watu wema bali wenye dhambi. Mwenye afya hahitaji daktari. So kanisa linabidi lifocus sana kwa watu wasiofaa. Liwakaribishe kwa upendo bila kuwahukumu, alafu waingie ndani wasafishwe kwa ajili ya maandalizi ya kwenda mbinguni. Yeah.
Na hivi ni kweli huwa mnawapanga watu kwa ajili ya ushuhuda? Maana kumekuwa na huo usemi mitaani.
Sio kila kitu kina original na fake. Unapoona anasema lisemwalo lipo. Unapoona watu wanazungumza hivyo, kila kitu kipo, kuna original na kuna fake, lakini mtawatambua kwa matendo. Matendo ndio unajua uzuri wa ukweli unadumu. Unachelewa lakini unadumu. Ukweli una tabia nyingine pia, unauma lakini unadumu. So ukweli ni kitu kizuri. Ukianza hayo mauzauza ufiki mbali. Tumeona watu sio wanadhalilika. Kuna mmoja nilimwona Nigeria kule anajifanya anamfanya mtu eti mkono Eti mkono urefuke hivi. So yule dada mwisho wa siku watu wamempiga picha, kaenda kanisa jingine, sijui kanisa la tatu, kwa watu wamejumlisha vitu vyote, wamegundua ni michezo. Kwa hiyo yako mambo kama haya, lakini sio kwa makanisa yote. Yako makanisa ambayo Roho wa Mungu anatembea na watu wanaponywa. Yeah.
Na pia kuna tofauti gani kati ya kuendesha huduma na kuendesha kanisa? Maana kuna wengine nasikia wao kazi yao tu ni yani wanaendesha huduma, wengine wao wanaendesha kanisa. Tofauti yao ni ipi?
Hakuna utofauti, ni mentality tu ambazo watu wanazo, kwa sababu huwezi ukasema unaendesha huduma alafu usiendeshe kanisa, au usiendeshe kanisa alafu usiendeshe huduma. Mimi ni rais lakini mimi sio mwanasiasa. Yaani ni vitu hakipo, ni kitu kimoja hicho hicho, lakini utendaji wa kazi ndio unakuwa tofauti. Kwa mfano mtu anasema mimi nafanya huduma tu, let's say mimi nafanya huduma ya kuhubiri, si ndio? Lakini utahubirije bila kanisa? Utahubirije bila kibali? Ukizungumzia kibali maana yake ni serikali. Ukizungumzia serikali maana yake lazima, yani kuna vitu lazima ni jamii. So huduma ni kanisa na kanisa ni huduma, ni kitu kimoja tu, lakini utendaji wake uko tofauti. Yeah.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.